Sasa wanafika sasa Mwenga.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Majina yangu naitwa ni Muteba ambaye nitakayekupa habari zinazojiri duniani, lakini pia na pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kila ambacho kinachoendelea maeneo yale ya DRC Congo. Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Naam, karibu sana. Leo tuna habari nne. Tuna habari nne tutakazozungumzia katika siku ya leo. Habari ya kwanza tutakwenda kuzungumzia habari za Nzibira. Tunasikia mitandaoni huko Nzibira, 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 Nzibira. Masimu tunapigiwa, Muteba tuambie Nzibira. Tutakwenda kuambia habari za Nzibira, kila ambacho kinachoendelea Nzibira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo, Mwenga. Mwenga, vikosi mbalimbali vya wazalendo vyaongeza nguvu, lakini na wanajeshi, vikosi batayon nzima ya vikosi vya kutoka Burundi vimewasili huko maeneo za front. Na habari zingine ambazo tunazo maeneo za Idjwi, inasadikika ya kwamba Joseph Kanambe iko Idjwi, iko DRC Congo, Idjwi. Kumbuka Idjwi hakuna polisi, hakuna soda, hakuna ni M23. Lakini imeonekana kwamba ameweka kambi huko maeneo za Idjwi, ametulia. Ametulia zake, anafanya harakati zake, ameshatengeneza mji wake huko. Tutakwenda kuingia kwenye hizo taarifa. Lakini taarifa zingine ambazo tunazo, Uvira, raia wanalalamika sana kuhusu usalama unaoendelea. Na habari zingine za Uvira ni kwamba waganga, waziri wa ulinzi, waziri wa afya kutoka Kinshasa ameingia Sud Kivu na kukutana na waganga wote wanaopatikana kwenye hospitali za serikali na hospitali zingine, ya kwamba wameshakaa hawana mishahara yao, hawapokei pesa, hawana mishahara hapo miezi 7. Tutakwenda kuzungumzia habari hizo hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Endelea kujabone kama ni mara ya kwanza kabisa umefika, endelea kujabone kwenye chaneli yako ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zingine. Lakini tangazo letu ni kwamba kazi zetu zingine zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa zimeanza. Zimeanza. Hizo kazi zinatoka kutoka Kinshasa moja kwa moja zinapanda kwenye channel yetu ya Muteba TV. Hali ya maisha, hali ya kuluna wanasumbua DRC, barabara zinazokatika zinaharibika, uchafu unaoendelea pale Kinshasa, mazingira machafu na kila kitu kinachopatikana pale utakipata kwa njia ya Muteba TV. Na kila kinachoendelea bungeni, kila kinachoendelea serikali kuu ya Kinshasa utazidi kupata hapa kupitia channel ya Muteba TV. Vipindi vyetu vinapanda hapa. Tuna vipindi vyetu vya Lingala, tuna vipindi vyetu vya Kiswahili, tuna vipindi vyetu vya Kifaransa, tuna vipindi vyetu vya lugha mbalimbali hapa. Kwa hiyo wewe sasa ndio utakuwa unaingia, kama unapenda vipindi vya Lingala utaona hapo wanaandika titre au kichwa cha habari cha Lingala. Ujue wakishaandika Lingala habari zote ni za Lingala. Ukikuta wanaandika kichwa cha habari cha Kifaransa au Francais, habari hizo za ambazo ziko ndani ni za Francais, hasa za Kinshasa zinatoka kwa lugha ya Kifaransa au lugha ya Lingala. Kwa hiyo zile za Kinshasa sana sana ndo zinatoka huko. Lakini habari zingine za Sud Kivu na Nord Kivu na maeneo mengine zinatoka kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka sasa kujua habari za Kinshasa utaona titre ya Lingala ni Kinshasa, titre ya Français ni Kinshasa, titre ya Kiswahili itakuwa ni habari zinazopatikana huku Nord Kivu na Sud Kivu kwa masuala ya usalama, vita na mambo mengine.
Kwa hiyo channel ya Muteba TV tunazidi kupa kile ambacho kinachoendelea, lakini kwa wakati mwingine tunaweza tukaandika titre kwa lugha zingine, lakini habari zikiwa zinapatikana Nord Kivu huko. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Channel hii ina habari nyingi sana tofauti tofauti. Sasa wewe ndio utakuwa unaingia unachagua itaangalia habari za wapi. Hii ni taasisi, ni kampuni sasa hivi ambayo ina taarifa mbalimbali, unachagua taarifa. Kwa hiyo tunakurusha taarifa nyingi. Kuna wakati mwingine kutakuwa taarifa hata 10, taarifa 8 zitakuwa zinapanda hapa. Utakuwa unachagua zile ambazo wewe utakuwa unapenda kuangalia. Ukipenda habari za vita basi zinarushwa hapa. Habari za siasa zinarushwa hapa. Habari ya hali ya maisha ya kibinadamu zinarushwa hapa. Habari za Kinshasa kwa ujumla zinarushwa ni hapa hapa channel ya Muteba TV. Wanavyobomoa nyumba Kinshasa tunapandisha hapa. Wanavyokuwa wanatengeneza barabara zinarushwa hapa. Mitaa yote michafu michafu na mizuri tunapandisha hapa. Habari za usalama, kuluna ni wengi sana Kinshasa, tunakuwa tunakupandishia taarifa zote wanavyokamatwa na kila kitu. Habari za mpira hapo kwenye uwanja wetu mkuu wa DRC vitakuwa vinapanda hapa kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Hiyo ni tangazo mfupi ambayo lazima wadau wetu wanaopatikana hapa channel ya Muteba TV wawe wanajua habari hizo. Wanaolalamika Lingala iko hapa, Francais itakuwa hapa, kila lugha. Kwa karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kupitia chaneli ya Muteba TV. Tunaanzia na habari zetu za Mwenga huko pale ambapo vikosi sasa hivi vya wazalendo. Naam, vikosi vya wazalendo vimeweza kuongezeka Nyakiliba Mwenga huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Wazalendo wameona ya kwamba hawawezi wakakaa hivi, wote wanaanza tena kupanda kwenye maeneo za front huko Nyakiliba Mwenga. Wameongezeka, ni wengi sana ambao wanaona vita inayoendelea huko lazima waongeze nguvu. Kumbuka wengi walikuwa sharudia rudia wakati vita ilitulia, lakini sasa hivi vita gisi imeweka tena moto. Kwa hiyo wazalendo huko Nyakiliba Mwenga wameonekana wakisema lazima tutafika ku front, lazima tukapige M23, lazima tukapige Mnyarwanda huko ambaye anasumbua watoto wa Kikongomani. Hebu tazama wazalendo wanavyoingia huko na wanavyozidi, watu wanawapokea kwa hamu, watu wanawapokea huko Nyakiliba Mwenga ili waendelee kwenye maeneo za front. Hebu tuwatazame, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Usibanduke kwenye chaneli ya Muteba TV, taarifa ni nyingi mno. Bado tuna taarifa za huko Nzibira huko. Usibanduke kabisa kwenye chaneli yako ya Muteba TV. Tazama, tutakuja kurejea.
Voilà arrivée ya Nyakiliba na armée ya kisasa wanafika sasa Mwenga.
Naam, hivyo ni vikosi vya General Nyakiliba ambaye ameweza kuingia maeneo za Mwenga akijielekeza front kwa sababu M23 Kuna na wazalendo wengine, mapambano bado yanaendelea huko Nzibira au kwenye maeneo zote za front. Kwa hiyo ameweza kuongeza nguvu zake zote na kutoka na kuelekea maeneo za front ili aweze kusaidia. Kifupi ni renfort kubwa sana ambaye General Nyakiliba ameweza kupeleka huko. Kwa sasa amewasili Mwenga na hatutawaambia kama tayari ameshafika kwenye maeneo za vita au vipi, kwa sababu hiyo tayari ni secret, hatutawaambia. Hatutawaambia kabisa. Kama wewe ni M23 ulikuwa unasubiria tukwambie wameshafika wapi, hapo umekoma kabisa. Kwa hiyo ameingia Nyakiliba hapo. Nyakiliba huyo ameingia maeneo za Mwenga, ambaye ni general na vikosi zaidi ya 10,000, pia ana watu wengi sana. Tunapoendelea na taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, tunapokupa habari moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo mengi sana kwenye ofisi zetu zinazopatikana huko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, lakini tunapoendelea na taarifa zetu za habari, bado tunaelekea huko vikosi batayon nzima ya wanajeshi kutoka Burundi, Bujumbura huko, wameweza kuwasili kabisa huko huko Mwenga na maeneo mengine za kwenye front huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwa kwenda kupiga M23 na kuzuia huko. Kumbuka batayon moja ina wanajeshi wengi sana. Ina wanajeshi batayon zinazidiana, kwa hiyo ina wanajeshi wengi sana. Hebu tuangalie walivyowapokea pia hawa wanajeshi wa Burundi maeneo hizo za Mwenga na maeneo zingine zingine huko kote, maeneo za front, batayon nzima kwa kwenda kutoa renfort kubwa nzuri kwa wanajeshi wetu wa FARDC, lakini pia na kwa wazalendo. Hebu tutazame taarifa hii kwa upole sana, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari zingine. Usibanduke. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji bora anayekupa taarifa zote zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna habari ambayo tunaweza tukaiacha au usisikie hapa. Ukisikia tumekaa kimya, ujue habari zote zinazovuma ni za uongo. Tukikwambia habari, ujue kwamba habari ni za kweli. Mimi naitwa ni Muteba. Tazama.
Bataillon mzima ya Barundi inaingia sasa Mwenga. Ndio ile mnaona pale inapita vraiment iko munjia hapa Mwenga centre bo njo bale banapita banaingia hapa juu ya kurenforcer bazalendo. Naona beko bien arme, kila kitu kinaingia sasa hapa, mambo ni shwari. Antuka munaona ule mlolongo wote vraiment Dieu merci, sababu tunapokea ingine renfort. Munaona beko na byungu yabo ya kupika jiko yabo, bitu yote iko vraiment mambo kabisa hapa Mwenga, front ya RND inakomala, hakuna mtu mwenye atafungula tena kinywa. Tunajua kama hapa tunaenea sasa, tunakwenda Bukavu sisi wazalendo pamoja na batu yetu. Unaona kabisa hapa sans commentaire, njo bale banaingizana pale toto ya ma njo vile munaona pale, unaona depuis balianja kuingia wana mlolongo, njo bale ale beko banakuya kule, hakuna kupoteza trace, banakuya banasema beko 800 banaingizana huko, en tout cas très bien. Njo bale, njo bale kabisa. Unaona.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari. Image hizo ni zile ambazo zimetoka tena Mwenga. Kwa hiyo renfort kubwa sana. Renfort kubwa sana imetoka huko na huko, wameshajaa Mwenga na kufunga njia ili wakapige M23 huko maeneo za Nzibira na maeneo mengine. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama umeona image iko vibaya, ni image inakamatwa wakati mubaya wa vita, lakini pia ni image ambazo zinatumikishwa mitambo midogo sana. Kwa hiyo tunakuonesha tu ili udhibitishe na uone kwamba tunachokwambia ni kitu cha kweli, lakini image haiko sawa, ila cha maana ni maneno na umeona tu. Umeona sisi tunafanya namna zozote zile ili uweze tu kuona, japokuwa haionekani vizuri. Haionekani vizuri sana. Unajua makamera na mambo mengine haviwezi vikaenda tu kama video zingine tunatumiwa kwa njia ambayo ni ngumu mno. Kwa hiyo tuvumiliane kwa namna hiyo. Ni kazi ambayo inayoendeleza hapo wanajeshi pamoja na wazalendo. Renfort ni kubwa mno huko maeneo za Mwenga, na wanahitaji washuke hapo na wakatandike M23 maeneo hizo zote, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini haya yote wakati yanaendelea, vita inaendelea huko Nzibira. Watu wengi sana wanakuwa wakijiuliza inakuwaje Nzibira kuna wanani? Nzibira kuna wanani? Kipi kinachoendelea maeneo za Nzibira? Mapambano bado yanaendelea huko Nzibira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hapana kufuata habari za M23 kwenye mitandao yao kwamba tumekamata Nzibira. Nzibira iko pale pale kwa wazalendo na FARDC. Hakuna Nzibira iliyoanguka mikononi mwa M23, kwa sababu hata General Makanaki ameweza kuzungumza na watu na kuwaambia kwamba Nzibira iko mikono salama kabisa mwa FARDC na wazalendo, japokuwa vita bado kali inaendelea huko samani, lakini vita maeneo hayo wazalendo ndio wanaodhibiti, na hiyo renfort ambayo imeweza kuongezeka. Lakini inasadikika kwamba, ndugu msikilizaji na mtazamaji, majenerali wakubwa kutoka Rwanda ambao walikuwa wanaongoza vita hiyo maeneo hizo za Nzibira walikamatwa. Walikamatwaje? Au walikamatwaje? Viswahili vyetu viko aina nyingi sana, tunakupigia Viswahili vyote, tunajitahidi watu waweze kuelewa Kiswahili ambacho tunachokizungumza, Watanzania waelewe, Warundi waelewe na Wakongomani pia waelewe. Mambo yalikuwaje au mambo yalikuweje maeneo hayo za Nzibira? Nzibira kweli kabisa M23 waliingiaga Nzibira. Waliingia Nzibira usiku, waliingiaga kabisa, wakataka wafanye vikao vyao kama kawaida yao ili waangalie namna gani ya kwenda huko maeneo za Kisangani, kwa sababu pale kuna njia kabisa kutoboa kupasua, na ndio maana wanapambana sana pale badeborde baende Kisangani. Kwa hiyo ndiyo mapambano ambayo wanazidi kupambania hapo katikati, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV kwenye matangazo yetu ya jioni hapa. Kwa hiyo walivyoingia hao majenerali kutoka Rwanda wanaoongoza vita huko, basi drone iliweza kuwapiga wote, waliungua, walikufa wote hapo. Kwa hiyo kilio ni kikubwa sana huko Rwanda, na ndio maana wakapita wakatoka mbio wale ambao walibakia, sababu wazalendo waliweka katikati ndio waliingia Nzibira kweli, na ndio maana ulisikia wanasema Nzibira tombe, Nzibira tombe. Waliingia kweli, lakini waliwaweka katikati. Ilikuwa ni mtego ambao waliwafanyia hapo, na walipigwa mno na mpaka majenerali wote wakafariki huko. Msiba ni mkubwa sana huko Rwanda. Kwa hiyo Nzibira iko mikononi mwa FARDC na wazalendo. Msidanganywe na mtu yoyote yule katika mitandao au maeneo mengi kwenye maaudio tuliwaambia M23 tayari wamesha ya kwamba M23 wana magrupu mengi sana, na tunawaambia wanaandika Wazalendo Sud Kivu, wanaandika Wazalendo, wanaandika Kongo, wanaandika majina mengi sana hasa ya Kongo. Kisha wewe ukiingia mle group letu la Wazalendo, kumbe na M23 unaanguka. Wakaanza wakituma ma voice kule, wewe unasema oh, Nzibira imeanguka kweli, tunaona group la Wazalendo lilisema, na wao washaanza kujipanga majenerali wa Wazalendo. Kwa hiyo kama hauko makini utapotea kimtandao namna hiyo. Kwa hiyo tunawashitua mapema sana. Tunaendelea na taarifa zetu za habari, kile ambacho kinachoendelea maeneo za huko Ijwi. Inasadikika kwamba Kanambe iko Ijwi kabisa, ameenda kujificha Ijwi. Ijwi huko, unajua maeneo hayo ya Ijwi hakuna polisi, hakuna askari, hakuna nini nini, panakaa tu. Kwa hiyo yeye amepeleka vikosi vyake pale, amekwenda kujificha huko Ijwi, ambaye kwa majina maarufu alikuwa anajulikana kama Joseph Kabila, ambaye ni ex-president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini majina yake kamili ni Kanambe, ambaye inasadikika kwamba amejificha huko Ijwi, na wakazi wa Ijwi wanathibitisha hayo.
Lakini na sisi kama channel ya Muteba TV bado tunafuatilia habari hizo. Je, ina ukweli gani ndani mwake? Kama kuna watu wanapatikana hapo wataweza kuandika comment na kile ambacho kinachoendelea. Bado tunafuatilia habari hizo, hatujakuwa nazo na uhakika kamili. Lakini habari zingine ambazo zinazopatikana maeneo za Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, ni kwamba Uvira kinachoendelea ni ya kwamba waziri wa afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuwasili au kufika maeneo za Uvira, lakini amekuta changamoto nyingi sana. Waganga wa afya au wauguzi wote ambao wanapatikana kwenye mahospitali zote, mahopitali general, mahopitali zingine zingine zote hawana mishahara miezi 7, hawapokei mishahara kabisa miezi 7, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini ameweza kufika na kuambia na kuweza kuambia mambo mengi na kuweza kuambia na kuahidi ya kwamba lazima watapokea mishahara yao. Hebu tufuate taarifa kutoka Uvira, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine.
Zikabula kwambia batie majina selon règle, selon ordre d'engagement. Unafuata mzuri. Selon kwa engagé mbele. Ile majina ikakuya. Bela kwa commission Bukavu mwa kwanza ule pale. Amukuona kile majina batu Uvira. Est-ce que mlikiaka ambia benzeni yote? C'est ça ndio problème. Bakaenda kule Bukavu. Kufre zetu za gouvernorat. Baende bacheke kama kweli ile travail iko na nafanyika. Ile majina tukaandika, tukaandikia OD national. Mkubwa gouverneur ambaye kumshukuru. Nikampelekea ile rapport, mkubwa akaisinye. Tukaitumana Kinshasa. Wakati tulitumana ile rapport Kinshasa, balikuwa na tupromettre mamwezi wa tatu wa ine il y aura quand même des solutions juu ya kuremplacer. Bale basha kuforma banque baba remplacer na bale wenye balituza proposer pour que ikuwe remplacement définitif yabo. Maana siku tena kujina babate majina yabo ndio aingie mlista trésor public na baanze kupokea kubanki. Mnanielewa mzuri? Vita ikakia tokea. Mopeke murafta tokea vitu yote vilishimama. Sio kama mtu anaelewa, vilishimama. Mais iko saa mimi natakuwa na kasusi tu iko saa vitu tulikuwa nafanya na mpaka hivi iko saa mlikuwa na yua. Alors tukamaliza ile point moya, tukamaliza pale dossier yabo iko. Tulianza tena réactiver hapo kwa amani na kuja kidogo kwetu, tukaanza réactiver. Kukakuwa problème ya pili. Ya délégation ilikuwa akasema tutagusia kesho ba fictif Uvira. Parce que Uvira tulifika même kusanctionner AG na batu juu ya kesho ya manani hapa ya majina juu hapa Uvira. Kukakuya question ya wale bapili benye balibakiaka beko bapokea majina wale wa maboko banki balibakia bapili. Tukasema muko mote catégorie mwale nabo. Muko benye beko maboko banki juu jina zao ndio ziko zinakuya. Na kuko benye beko maboko banki parce que banapataka makuta bale bashafa nini? Bashakufa. Sijui kama mko mnanielewa, mnanielewa mzuri. Mena nini ilifata? Wakati makuta yenu mnaipata kai, makuta inakuyaka ku banque centrale mkonte ya ODP sawa, OD provincial. Kisha yeye apokea makuta yote ya leta, ndio anaanza kabulia santé zenu hizi, ingine mabiro zenu hizi, pengine zenu hizi. Vita ikaingia Bukavu, makuta ikaacha mulio kama gouvernement kama banki Bukavu. Donc makuta ingeweza kufanya nini? Kukuya juu ingefikia wapi? Mnanielewa? Jua ni ile ndefu mwapo kuna sema ilifika, si kila mtu anaelewa ingefikia wapi. Mena wakati na tunakuwa hapa tukaanza hiyo démarche, wakati syndicat ilianza bakatuandikia barua, oh, tunataka fanya grève. Mimi nikamwambia ndugu yangu, fasi ya mganga haiko kwa barabara. Fasi ya muganga, sie wote tulilapa. Mnanielewa ndugu? Sie tulilapa kulinda uhai wa mtu.
Hatuwezi kata kwenda kwa hospitali, hapana. Mukuye tuongee, sababu namu kata kwenda kukazi, mwisho tutafikia kuongea. Mukuye tuongee, tuye problème ni nini na nini tutaitatua kwa pamoja. Tukashukuru sana syndicat yenu yenye ilikuwa kompanyia société civile, sababu balisikia ushauri, japokuwa na yo kama na mwe kwe kumgongo mlikuwa basema bimoya bimoya, lakini hiyo kitu napo ifo kubashukuru sababu balibaapaiser pour que tuongee. Tukaanza ma réunion nabo mu bureau ya kwa ma réunion ya mingi zaidi ya sita, na kila réunion tulikuwa naita ku ministère national ya santé, tunaita ku secrétariat général, tunaita ku mabudget nafasi yote, banatuambia bifo kufanya, muandike hivi pale pale, tunaandika tunapelekea gouverneur wetu. Hakukuwa na lala, mkimfikia tubaba infirmier vya maganga pale pale biko batemwe anasinye, tunasukuma Kinshasa pale pale anasinye, ndio mutulizane, vitu vitaenda katika polepole. Na mpaka jinsi Mungu alisaidia ODP akakuya, tukaitaka tena syndicat yetu na société civile. Ewana, tunapata mulango nafunga kidogo, kunaonekana kwanza tunaendelea maplaidoyer imekungana, kunaonekana pesa kwanza ya mwezi ya janvier.
Naam, tunaporejea hapo habari zetu za Uvira na habari za maeneo mengine yote inaisha, lakini vita bado inaendelea huko Nzibira na Mwenga, huko vikosi vya Burundi pamoja na wazalendo wameongeza kasi hapo, na hukule Ijwi kile ambacho kinachoendelea ni kwamba imesadikika kwamba Joseph Kanambe anapatikana Ijwi, kwamba anapatikana kule Ijwi. Mimi naitwa Muteba, usisahau kujabone. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.